Mimi naitwa Judith Erasto Mbogolo, ni katibu wa ngumi mkoa wa Ruvuma. Kwanza mimi nawashukuru sana wakala wa michezo nchini Tanzania PeakTime Sports Agency kwa kutuletea pambano kubwa sana la kimataifa, kwa sababu haijawahi tokea katika mkoa wa Ruvuma kupata pambano kubwa kama hilo. Wako mapromota ambao huwa wanapromoti ngumi hapa kwa sisi wenyewe kwa wenyewe, sasa labda Tunduru, Mbinga, Songea. Lakini hii kuvuka mikoa yote 26 tukachaguliwa mkoa wa Ruvuma. Kampuni hii sisi kama mkoa wa Ruvuma tunawashukuru sana. Sio ni viongozi tu wa mkoa wa Ruvuma, hususani viongozi wa ngumi, lakini pia wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma. Tunaomba hili jambo liendelee, kwa sababu kumpata mtu kama Kidunda ambaye ni mchezaji toka Tanzania na kuungana na mtu wa Kongo huyo Katompa, kwanza hii ni fahari kwetu mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba watakavokuja, kwa sababu tunao vijana wetu ambao watacheza ngumi akiwepo Musa pamoja na Mohamed. Kwa hiyo ni si tu kama kampuni, lakini tuombe hata makampuni wengine. Lakini pia ndani ya Tanzania hata Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu atuangalie. Unajua huku kusini kuna vitu vingi sana vinatupita. Vitu vingi sana. Lakini kampuni hii ya PeakTime imeweza kuonyesha ufahari wa mkoa wetu. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba hili jambo halitakuwa mwisho, na ninawahakikishia vijana wa mkoa wa Ruvuma akiwepo huyo Musa tumejipanga. Na mimi nakwambia itatokea siku moja anaweza akaja akacheza na mtu mwingine zaidi ya nje. Ameshafanya mashindano sana huyu kijana. Lakini kwa kampuni hii ambayo imekuja Songea kwa maana Ruvuma, ninaamini kabisa itakuza vipaji vya vijana wetu. Lakini zaidi sana pia niombe vijana mkoa wa Ruvuma. Mimi mwenyewe sio katibu tu, nishacheza sana boxing. Umeona eh? Kwa hiyo ni si tu kwa vijana. Ajira ziko nyingi ndani ya michezo. Watu wengi wanapenda michezo upande wa mpira wa miguu tu. Lakini sasa boxing ni ajira tosha. Si unamwona askari mwanajeshi huyu. Na wakati mwingine ukifuatia historia yake inawezekana alianza kama mzaa, mazoezi mazoezi, cheo kinapanda, anaendelea. Leo anakutana na Mkongo. Kesho atakutana na mtu wa Marekani huko. Kuonyesha kabisa Tanzania sio kwa vivutio tu, hata kwa wananchi wenyewe. Na huku mkoa wa Ruvuma tuna chakula cha kutosha. Big Five ile mikoa ni mmoja wapo huu. Kwa hiyo msijali. Na niombe kampuni hii wakati mwingine hawa jamaa waje wafanyie mazoezi huku. Tunao mlima Matogoro kule, hali ya kibaridi fulani fulani hivi. Kwa hiyo inaweza ikasaidia sana, inaweza ikasaidia sana kuweza kupromote hiyo michezo. Tunamwahidi ushirikiano wa kutosha. Yaani huyu ni mwana wa kunyumba, Pelamio ndo kwenyewe. Tunamwahidi ushirikiano wa kutosha kwa maana ya kujaza ule uwanja. Yaani asijali. Tuna Madogoli hapa, tuna Ligwamba, tuna Lizombe. Ninamhakikishia kabisa asiwe na hofu. Sio wanawake, sio wanaume, tunamwahidi ushirikiano wa kutosha kabisa. Na tunaamini hata tuaibisha. Tumemwona sana mara nyingi kwenye TV akifanya mazoezi, na ninamwambia huyo Katompa, hapo hakuna cha Ukongo, maana kwanza Wakongo mambo yao ni mziki. Mimi nashangaa huyu Mkongo amekuja kupigana. Sasa hapa hajaja kucheza taarabu. Yaani jamaa yetu Sulemani naamini kabisa atafanya jambo juu yake.